Kumbukizi ya miaka 60 ya ushirikiano baina ya mataifa ya Tanzania na Sweden inakutanisha ubalozi wa Sweden na maofisa wa Wizara ya Nishati hapa jijini Dodoma.
Naomba tutumie fursa ya misaada, mikopo tunayoipata vizuri, ili wanaotupa misaada kesho waone sababu ya kuendelea kutukopesha ama kutupa hiyo misaada. Lakini wakati huo huo tukiangalia namna bora zaidi ya kujenga uwezo wetu wa ndani wa kuendesha mambo yetu hasa kwenye sekta yetu ya nishati. Imani yangu ni kwamba watendaji wote mko hapa wa Wizara ya Nishati mtatumia nafasi hii ya uwepo wa semina hii kujifunza, kuchukua yale mtakayoyapata hapa, kwenda kuwafundisha wasaidizi wenu mahali mlipo.
Miongoni mwa teknolojia zinazojadiliwa hapa za nishati mbadala ni matumizi ya gesi kwenye magari, lakini changamoto ni upatikanaji wa gesi yenyewe.
Ni kwamba ninajua kwamba serikali inachukua hatua madhubuti, haijachelewa na yenyewe ina reinforce, lakini pia tunafanya kazi pia na wadau ambao pia wanataka kuwekeza upande huo wa gesi ili iweze kuwa na speed kubwa. Tunajua kwamba sio sisi Scania peke yetu tunaweza, but kwa kufanya kazi na serikali pamoja pia na kufanya kazi na wadau, tuna uhakika kwamba infrastructure ya refilling itakuja na wateja wetu watafurahia zaidi na Watanzania wote kwa jumla.
George Mbara, Azam News, Dodoma.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.